Katika kuadhimisha wiki hii kuelekea siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2024, wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa vituo vya makao makuu pamoja na bandari ya Dar es Salaam wameanza maadhimisho haya kwa kufanya matendo ya huruma, ambapo leo wamefanya uzinduzi rasmi wa upimaji wa afya ambao umeratibiwa na kituo cha afya kwa kushirikiana na Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA, ambao wameendesha uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na mlango wa kizazi. Baada ya hapo, wanawake hawa kwa kuzingatia michango yao ambao walichanga wenyewe kwa hiari, lakini vile vile kwa mchango pia ambao wamewezeshwa na management, wameweza kutembelea kituo cha shule ya msingi ya Jeshi la Wokovu ambapo wanalea pale watoto wenye ulemavu wa viungo pamoja na ulemavu wa ngozi na kutoa msaada takriban milioni 20 wa vifaa mbalimbali, wheelchairs, magodoro pamoja na vyakula mbalimbali. Na baada ya hapo wametembelea katika hospitali yetu hii ya Ocean Road ambapo wametoa pia msaada wa vifaa tiba kama vile nebulizers machine, patient monitors, screens pamoja na nguo ambapo vina thamani ya jumla milioni 40. Kwa hiyo kufanya matendo haya ya huruma katika vituo viwili ni takriban milioni 60. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tunaelekea kuadhimisha kutokana na ratiba za serikali. Kwa wanawake hao wataungana na wanawake wote Tanzania nzima, lakini pia dunia nzima kuadhimisha siku hii mnamo tarehe 8 mwezi wa 3, kwa watashiriki maandamano ambayo yanafuata ratiba za serikali, na baada ya hapo watakuwa na hafla ya jioni siku ya tarehe 9 mwezi Machi ambayo itafanyika pale katika jengo la Bandari Tower One Stop Center. Kwa hizo ni ratiba ya matukio mbalimbali ambayo wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari watayafanya katika kuadhimisha wiki ya siku ya wanawake duniani.